Mambo vipi mwanamichezo, ni siku nyingine tunakutana ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, na mimi ni Binti Po Imelda Po. Niko na Ramadhani Mbwaduke, tunaenda kugusia kuhusiana na Young Africans. Tunafahamu weekend hii ni weekend ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu ambao wanatuwakilisha hapa nyumbani Tanzania ni Simba na Yanga. Young Africans atakuwa visiwani Zanzibar kwenda kukabiliana na CBE, ambapo wekundu wa Msimbazi watakuwa jijini Dar es Salaam siku inayofuata kukabiliana na Al Ahly Tripoli. Tunafahamu matokeo kule ugenini kwa timu zote mbili yalikuwa ni matokeo mazuri, lakini tunaenda kuwazungumzia Young Africans na kile ambacho wamekionyesha, nini ambacho wanatakiwa kukifanya, nini ambacho wanatakiwa kumaintain. Kumbuka ushindi wowote Young Africans atafuzu tena hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena. Nikujuze kwamba tuko ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, lakini tunapewa nguvu kubwa sana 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 na hawa ni washirika wetu nambari moja, ni Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendokasi. Unaweza kuwakuta Mambo Sasa Stationery. Wapo wamezagaa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa huduma moja tu, ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya maofisini, printers, photocopy na vifaa vyote ambavyo vinahusisha namna moja au nyingine kusababisha kazi zako zinakuwa sawa. Kama unavyotazama mbele yangu, ama hichi ni kifaa kipya mjini ambacho kimekuja hapa. Hii inaitwa Canon 350. Hii inasaidia kuskani, kutoa photocopy. Hawa ndio wabobezi. Hii ndo mpya mjini hapa. Ramadhani Mbwaduke, unaijua hii?
Naam. Hakika sio tu kutoa kopi, sio tu kuskani, ina print. Kwa lugha nyingine, ukiwa nayo hii tayari inatosha kabisa wewe na warembo wenzako na mjasiriamali yoyote kufungua ofisi, kwa sababu ina kila kitu, umemaliza kabisa.
Na wanatoa double chance. Ndio.
Alafu karatasi ni double sided, yaani unaweza ka upande huu alafu karudi na upande huu kule kule, yenyewe inamaliza kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulichokisema ni kweli, mashine ya ukweli
Kuna mzigo wetu ule mwingine hujauonesha watazamaji wauone kutoka Mambo Sasa.
hapa. Ule lengo lake hasa ni kuonyesha namna gani mambo sasa, kwa sababu unajua bei hujawatajia hii, sio?
Hii ni 900,000 fedha za Kitanzania.
La. Wow, mashallah, bei rahisi sana kwa wanaojua vifaa vya stationaries watakubaliana nami, lakini kubwa zaidi ni kwamba kukuonyesha mfano kwamba bidhaa za Mambo Sasa Stationaries bei zake ni tofauti mno na bidhaa kama hizo zinazouzwa maeneo mengine.
Kabisa.
Iko hivi, Binti Paul, acha nikufahamishe na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Ndio.
Uionayo hii hapa ni cartridge ya wino 26A.
Ndio.
Ni wino huu. Huu ni miongoni mwa wino ambao ni mgumu kuupata, sio tu jijini Dar es Salaam, Tanzania nzima. Lakini kwa Mambo Sasa Stationaries upo wa kutosha, ni juu yako tu. Lakini kubwa zaidi kwenye bei. Maeneo mengine huwezi kuupata chini ya 340,000 kwenda juu. Mimi ni shuhuda.
Lakini kwa Mambo Sasa
Hapa shilingi 75,000.
ndio 75,000 mpaka kwenye
Sasa angalia 340,000, halafu hapa shilingi 75,000 umeokoa shilingi ngapi? Kwa lugha nyingine, jiongeze hata kama hujasoma Cuba. Hii inauzwa 900,000, huko kwingine wanauza shilingi ngapi? Ndio nilichotaka kumaanisha.
Ndio.
Yeah.
Hao ni Mambo Sasa ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, na nimekwambia wanafanya delivery nchi nzima, wanasambaza vifaa vya maofisini ili usikwame ewe mjasiriamali.
Yeah. Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, twende sasa kwa wananchi wenye timu mabingwa mara ngapi?
Naam. Ndio. Yanga. Yes. Hakika. Mara tatu mfululizo ligi kuu Tanzania bara, mara tatu mfululizo kombe la shirikisho la benki ya CRDB, wala robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mara 30. Ndio.
Ah, mambo yao mazuri.
Mambo yao ni mazuri.
Yes, yes.
Kwenye New Amaan Complex, moja ya viwanja bora sana hapa nyumbani Tanzania na kule visiwani Zanzibar, wataenda kuwakabili CBE.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuliona kile ambacho kilitokea nchini Ethiopia, lakini Young Africans wanatafuta namna ya kufuzu tena, lakini Ethiopia nao wanatamani kufika kwenye zile renki, kwa sababu wakipandisha timu moja watakuwa wameongezeka kwenye viwango vya ligi barani Afrika.
Yeah.
Tuambie kwanza kuhusiana na Young Africans, tuwazungumze wao kwa sababu ndio wakilishi wetu kwenye ligi ya mabingwa.
Ah, Yanga mambo yao mazuri kwa kiasi kikubwa. Kama wataishia hatua hii, hawatafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, itakuwa pigo kubwa sana kwao, pigo kubwa kwa wanayanga, pigo kubwa kwa Watanzania, kwa sababu hakuna namna yoyote kwenye makaratasi kuipa nafasi CBE kulinganisha na Yanga. Yanga ni timu kubwa mno. Yanga imo miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa msimu uliopita wa 23 24. CBE hawakuwamo. Yanga ni miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. CBE wanaenda kucheza nao hawamo hata katika orodha ya viwango vya ubora, kwa sababu ili uingie katika viwango vya ubora barani Afrika lazima uwe ndani ya misimu mitano umeingia hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho. Lakini sio hilo tu, kwenye kanuni za CAF kwenye michuano yake ya klabu wa ngazi ya mtoano wa mnapolingana matokeo basi bao la ugenini inafanya kazi. Yanga mechi ya kwanza wamecheza kule nchini Ethiopia, uwanja wa Bikila, wakashinda 1-0.
Ndio.
Sasa wanacheza nyumbani, sare yoyote wanasonga mbele, ushindi wowote wanasonga mbele.
Mbele.
Sasa washindwe vipi tena? Lakini ukiangalia mchezaji moja moja, CBE na Yanga ni kama mashariki na magharibi, ni kama kusini na kaskazini. Yanga wako juu mno kulinganisha na CBE. Lakini historia ya klabu zenyewe, CBE wamepata nafasi ya kuwakilisha Ethiopia katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoa ubingwa ligi kuu ya Ethiopia msimu uliopita 23-24. Lakini waliutoa baada ya kupanda daraja ligi kuu msimu wa nyuma yake 22-23.
Kwa ni timu ambayo iko kwenye mwendelezo.
Yes, sasa Yanga lini uliwasikia wanacheza nje ya ligi kuu Tanzania bara au nje ya ligi daraja la kwanza by then wakati inaitwa hivyo. Tangu ianzishwe mwaka 1995.
Hata babangu mwenyewe yupo duniani.
Sasa katika mazingira kama hayo, ukianza kufikiria wachezaji moja moja wa Yanga, mchezaji kama Stephane Aziz Ki katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Yanga walishatoa robo finali. Walitolewa kimagumashi magumashi kwa penalti kama unakumbuka vizuri na Mamelodi Sundowns. Baada ya bila bila kwa Mkapa, bila bila uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria, Afrika Kusini.
Ndio.
Stephane Aziz Ki alifunga bao ambalo ndo lilibua mjadala dakika 58 59. Lakini hilo yote 9 10, Stephane Aziz Ki ingawa Yanga iliishia robo finali, Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambapo bingwa alikuwa Al Ahly. Sasa hakuwa Stephane Aziz peke yake, walikuwa wawili walioongoza. Mwingine anaitwa Clatous Chota Chama. Yeye aliongoza kwa kutengeneza big chances, nafasi kubwa za kufunga, alitengeneza 5.
Kipindi cha akiwa Simba msimu uliopita, ndio.
Akiwa Simba. Aziz Ki naye alitengeneza 5. Wao ndio walioongoza, wote wapo Tanzania, wote wapo Yanga. Ila Aziz Ki aliongoza mashuti 26, hakuna mchezaji aliyepiga mashuti mengi kama yeye. Nimetaja tu mfano, hao wote wapo Yanga ndio wanacheza na CBE. Kwa hiyo kwenye makaratasi sioni mahala ambapo Yanga watakwama, lakini mpira ni dakika 90, mpira una heshima yake, unaloweza kulidhania linakuwa tofauti. Yes.
Kuna watu wanasema Yanga wana tabia uchoyo. Na uchoyo akiufanya fanya
Unamaanisha ile selfishness, mchezaji mmoja?
Yes, mchezaji mmoja mmoja. Hilo umeliona?
Binti Paul uko vizuri sana. Hilo ni miongoni mwa kasoro ambazo ndio tupaswa kufanyia kazi. Kuna mambo takriban matano Yanga anatakiwa kuwa makini. Moja ni hilo selfishness. Umimi, yani mtu anapata nafasi ya kufunga ambayo ni nzuri, lakini kuna mwenzake kwenye nafasi nzuri sana. Wewe mwenye nafasi nzuri, mwachie mpira mwenye nafasi nzuri sana kwa manufaa ya timu. Hatuangalii pale wewe Stephane Aziz Ki, hatuangalii Maxi Mpia Nzengeli, hatuangalii Prince Melo Dube, hatuangalii Maxi, amini, hatuangalii Clement Mzize Walid na wengine. Tunaangalia Yanga. Yeyote atakayefunga ni ushujaa kwa wote.
Tena sio Yanga tu, Yanga na Tanzania.
Yeah. Yes. Sasa mbali na hilo, jambo la pili muhimu, kuna kitu kinaitwa complacence. Kujiamini sana kupitiliza. Si umeona nilivyotoka kuelezea hapa utofauti wa Yanga na CBE. Sasa wachezaji wapaswa na wao haya niliyoeleza ndio wayabebe kwamba hawa hatuwezi, tunawafunga. Kwa hiyo unachukulia poa. Hapana, mpira una tabia mbaya sana. Ukijiamini sana unaweza ukadhurika. Mifano iko mingi na ipo mingi mingi kwelikweli. Sio kuwakuta hata watani zao wa jadi Simba. Na tulee tu mfano. Lengo sio kutaja Simba. Ishatokea washawapiga Jwaneng Galaxy katika hatua kama hizi za 2-2.
Wapiga nyumbani 2-2.
Kwa Mkapa mpaka half time Simba anaongoza 1-0, wakati huo unaitwa uwanja wa Taifa.
Mmoja anaongoza moja.
Wachezaji wake baadhi kina Bernard Morrison wakaanza mbwembwe kutembea juu ya mpira.
Kina Rally Bwalya.
Wale jamaa walisawazisha wakashinda 3-1. Simba ikatoka kwa sababu matokeo ya 3-3 bao la ugenini likawatoa. Kwa hiyo kujiamini sana ni jambo la kuepuka. Jambo lingine lazima wajue kwamba wawamaki wale starmen wao, wachezaji wao nyota, wasiwachukulie poa, lolote wanaweza kufanya.
Kina Gidisi sasa.
Mchezaji anaitwa Gidey Addis kama ulivyosema, namba 18.
Gidey.
Huyo sio kuchukulia poa kwa sababu ndio mfungaji wa bora katika ligi kuu ya Ethiopia, alifunga mabao 12 kwa msimu. Sawa, huyo muangalie. Kuna mshambuliaji wao kinara Simon Peter Okech namba 32.
Uganda
Huyu wakati wanapiga Sports Club Villa 2-1 kule Uganda ugenini, yeye alikuwa miongoni mwa wafungaji na ni raia wa Uganda. Lakini kuna mtu anaitwa Umar Basiru. Siku ile alimuona anazunguka pale katikati kama pia nambari 26 mgongoni, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Kuna mchezaji namba 20 anaitwa Caleb Amankwa, ni beki miongoni mwa mabeki wa kati, wasimchukulie poa. Kuna mchezaji anaitwa Jima Kikita nambari 21, wasimchukulie poa. Kuna mchezaji anaitwa Fuad Fereji namba 10, ni hatari. Hawa wote pamoja na Hamid Suleiman namba 11 mgongoni, saa yoyote anaweza kufanya kitu chochote, sio wepesi hivyo, isipokuwa tu Yanga ni wazito. Hilo nao ni la msingi. Lakini jambo lingine la kuepuka, pressure ya mashabiki. Yanga wajue hii ni hatua ya makundi, kufuzu kwa hatua ya makundi ni mtoano, kwa sababu washashinda ugenini 1-0, sare yoyote wanasonga mbele, bila bila inatosha. Sababu wapata ushindi goli ngapi hazina faida yoyote katika kwenda mbele zaidi, zinaishi hapa hapa, isipokuwa ukipata nafasi utakiwa ufunge ili ujihakikishie ushindi katika mechi husika. Mpira wa miguu ni ukatili, ukifunga 5 ukipata nafasi unafunga la 6, ukipata nafasi unafunga la 7. Lakini kusiwe na pressure ya mashabiki. Mashabiki Wa Yanga wanavyopenda kuenjoy, hata ukifunga 4 wanakwambia bado moja. Wanataka 5G.
Hata mechi iliyopita hakufurahia sana kwa sababu waliona wamepata ushindi mwembamba.
Wamenogewa sana. Hatua hii hata sare unafuzu. Wao wasiingie kwenye mtego. Zikija zije zenyewe, wasilazimishe. Kingine ni utulivu na kuzingatia mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi. Ndio hiyo nasema wasilazimishe, unaanza unataka mfunge haraka haraka, mtakuwa frustrated. Cheza tu, ikipata nafasi easy, yani ije yenyewe, kwa sababu Yanga kwa uchezaji wao sioni uwezekano wa CBE wakawakabili Yanga kwa namna uchezaji wao. Yanga wakiamua kutengeneza nafasi wanatengeneza, wakiamua kukupiga pressure wao wazuie wapige kwa counter wanaweza. Wasiingie pia mtego mwingine wa kujiona kwamba mechi ya kwanza walicheza vibaya. Sio kweli. Watu wanaongea tu. Labda waseme Yanga hawakuwa wazuri kuweka mpira wavuni. Timu gani inayocheza vibaya inakosa mibao mengi vile? Dakika ya pili walikosa bao Dube. Dakika ya 12 walikosa bao. Kuna dakika ya 27 walikosa bao.
Kuna la Max pia.
Dakika no 28. Dakika ya 32 walikosa bao. Dakika ya 40 walikosa bao. Hizi nazikumbuka. Dakika ya 57 walikosa bao. Dakika ya 71 walikosa bao. Dakika ya 74 walikosa bao. Dakika ya 90 jumlisha 1 alikosa Chama. Vui Pascal kutoka kwa Mzize. Kapiga nje yeye na lango. Sasa timu inacheza vibaya inacheza nafasi zote za kufunga. Masiala.
Moja kati ya maajabu ambayo tunaweza kushuhudia Jumamosi, Young Africans akitolewa na CBE.
Kwenye mpira wa miguu lazima uheshimu. Yanga ni zito mno kama tulivyosema, mchezaji moja moja, historia ya klabu, uwekezaji, wasifu wa makocha, mwalimu Boselote Luseged, daraja lake hawezi kumfikia Miguel Gamondi, sio? La kila kitu Yanga wako juu. Halafu Yanga wanacheza nyumbani, New Amaan Complex. Boli linatembea, uwanja mzuri, sio kama ule uwanja wa Bikila. Lakini mazingira yote haya hayaipi Yanga 100 kwamba imeshinda. Labda utaweka 90% plus, lakini sio 100. Lazima uheshimu mpira wa miguu, lolote inaweza kutokea. Waweza wakaja wakapiga mpira wao, wakapiga mpira wa ugoko mmoja wa tumbo. Mara dakika ngapi mchezaji wenu late tackle kapata kadi nyekundu. Alafu wale baada hapo wamekaa nyuma wote hawaendi, mmefanyaje? Si inaisha sare ya 1-1 kwa mfano. Amini wanashinda 1-0. Maana yake si 1-1. Penalti mkienda penalti kwani zina mwenyewe?
Hapana.
Hazina mwenyewe. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele. Kikwazo sikioni cha 100 100. Isipokuwa siwezi pia nikawapa matokeo kwamba watashinda 100%. Huo sio mpira wa miguu.
Nikushukuru sana.
Shukrani jazila.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa nazungumza na mchambuzi wa soka mzee wa data Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na kikosi cha Young Africans na kile ambacho kitaenda kujiri katika uwanja wa New Complex tukilinganisha na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza kule nchini Ethiopia. Lakini nilikujuza kwamba tunapewa nguvu kubwa sana, lazima nikuoneshe leo hii niko na mashine mpya mjini. Mambo sasa, mambo yoni ya sasa sasa. Wana Canon 350i ni Canon mpya ambayo inaweza kuprinti, kuskani, mambo yote inafanya. Wanapatikana Magomeni nyuma ya kituo cha mwendokasi karibu na Seaboys, wanapatikana huko. Lakini wapigie nambari za simu ambazo unaziona kwenye screen yetu hapo uweze kuwapigia simu kuwauliza mambo mbalimbali kuhusiana na vifaa vyao. Vifaa vyao ni bora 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 sana, fika na bei zao ni rahisi. Kama hii niliyokuonesha inauzwa shilingi 900,000 fedha za Kitanzania. Mimi ni Binti Po Imelda Po, lakini usisahau chuo cha walimu UKA, chuo ambacho kinatoa elimu bora sana kwa walimu kwa ajili ya ngazi ya diploma ya walimu wa shule ya msingi pamoja na diploma kwa ngazi ya awali walimu wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke, Dar es Salaam. Wapigie nambari za simu na watakupa maelezo mazuri kuhusiana na chuo chao. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tukutane wasaa mwingine.